Kupanua wigo wa huduma hii muhimu na ya kimungu ambayo mnaifanya kwa watoto wetu wa Kitanzania. Lakini tumefarijika zaidi kwa kuichagua wilaya ya Gairo kuwa ni wilaya ya pili kwa ajili ya kufungua kituo chenu cha Tumaini Foundation. Mngeweza kuamua kufungua katika wilaya nyingine yoyote ya Tanzania au kwenye wilaya nyingine yoyote ya mkoa wa Morogoro au mkoa wa Dodoma, lakini mkasema Gairo ndiyo iwe kituo cha pili kuweza kufungua tawi lenu la Tumaini Foundation. Na mimi kama kiongozi wa wilaya nimefarijika sana na kuichagua wilaya yetu, lakini ninawakaribisha sana ninyi kama wawekezaji, ninyi kama washirika, ninyi kama wadau katika kuhudumia jamii katika huduma hizi muhimu ambazo mmekuwa mkizitoa. Na kazi ambayo mmekuwa mkiifanya ni katika kuunga mkono jitihada za serikali, sababu pamoja na kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanyika chini ya uongozi wa awamu ya sita, chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona anafanya kazi kubwa sana ya kufanya uwekezaji kwenye sekta ya elimu kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yote ambayo yatapelekea watoto wa Kitanzania kuweza kupata elimu ile inayostahili. Lakini kazi hiyo haiwezi ikafanywa na serikali peke yake. Tunategemea kuungwa mkono na wadau kutoka kwenye sekta binafsi, kutoka kwenye mashirika, kutoka kwenye taasisi kama hizi. Lakini kubwa zaidi tunategemea Watanzania wazalendo kuweza kujitoa na kuweza kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali niwashukuru sana sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuweza kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba jamii inaweza kupata huduma hizi za kijamii, lakini hasa mtoto wa Kitanzania ambaye kwa kiasi kikubwa anakosa fursa hii ambayo watoto wengine wanaipata. Ninyi Tumaini Foundation mmejitoa mkasema kwamba watoto hawawezi kuachwa nyuma. Kwa hiyo ni faraja sana kwetu, lakini ni pongezi sana kuweza kufanya kazi kubwa ambayo mnayoifanya. Tunajua kwamba wako watoto wengi ambao wanajiunga kwenye elimu, kwenye kupata elimu kwenye taasisi mbalimbali za serikali, lakini hatuwezi kupingana na ukweli kwamba bado tunao baadhi ya watoto ambao wanaikosa hii fursa. Ukitoka hapa ukaanza kutembea huko kwenye vijiji vyetu, bado kuna watoto wengi ambao wanakosa kupata hii fursa, ingawa tunafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhamasisha jamii. Wakati mwingine kutokana na uelewa mdogo, unakuta wazazi wanakuwa hawapeleki watoto wao kupata elimu, lakini wakati mwingine ni changamoto za kimaisha, ugumu wa maisha, lakini changamoto zingine kama hivyo kutelekezwa na wazazi, changamoto zingine za ulemavu. Ziko jamii nyingine ambao bado wana imani potofu, wanawaficha watoto ambao kwa namna moja ama nyingine ni wana changamoto kadhaa ambazo eza wamezaliwa nazo au wamezipata wakiwa katika maisha yao ya kila siku. Watoto wamekuwa wakifichwa, lakini Tumaini Foundation mmejitoa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtoto yoyote wa Kitanzania ambaye anastahili kuipata hii haki ya elimu basi anaipata kupitia taasisi yenu ya Tumaini Foundation. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya.
Leo ni Disemba 23 na hapa ni Gairo katika shule ya awali kwenye mahitaji ambayo inapatikana mkoani Morogoro, ambapo leo limefanyika zoezi la uzinduzi rasmi wa shule hii, ambapo mkuu wa wilaya ya Gairo ndiye aliyekuwa mgeni rasmi. Kutoka hapa Morogoro, mimi ni Rahim Shaban wa RSM Media.